Umeiona imepita imetupa kigogo changu.
Haiko poa, haiko poa.
Kukuchoma kisasa.
Eh, eh,
Huko 20,000, kule 10,000.
eh. Mtihani.
Kule bei ndogo, huku bei kubwa.
Wewe unahisi tunatakiwa tufanye nini sasa?
Mamdogo. Mamdogo.
Tunatakiwa tufanye nini?
Yai sasa. Mwenyewe sijui.
Eh,
Mama, huku sasa bei zimezidi.
kwa nini wamezidisha?
Itakuwa hata huko kucheza wamezidisha. Mama, wakati kucheza tu kule da 5,000. Mama, ona atakuwa amelipa milaki.
Eh.
Mapema siku ya leo nimeingia mtandaoni na kukutana na taarifa za kusikitisha kidogo ambazo zimetaarifu kufariki kwa kijana ambaye anafahamika kwa jina la Dee Kamama. Ni kijana ambaye for sure mimi kwa simfahamu, lakini nikasema hebu ngoja nifuatilie story nijue huyu kijana ni nani hasa. Kwa kuchunguza nimeingia TikTok nikakutana na akaunti yake ambayo ilikuwa na followers zaidi ya watu 99.3K. Unaweza kuangalia watu karibia tu ni watu 7,000 hivi afikisha 100,000, na ina like zaidi ya watu 761K. Unaweza kuona namna gani ambavyo ni account fulani hivi ambayo ilikuwa inafuatiliwa sana, ama huyu kijana alikuwa ni anafuatiliwa sana. Sasa akaunti hiyo imetaarifu kuwa, nimeangalia hapa hawajaposti kitu kingine zaidi ya hiyo taarifa. Hakuna posti nyingine. Nadhani wanaoiendesha hii page wamefuta taarifa zote za kuhusiana na kijana huyu ama mtoto huyu. Imeandikwa asalamu alaikum, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wameandika leo alfajiri tumepoteza mtoto wetu D kwa ajali ya bembea. Naomba dua zenu, tupo katika wakati mgumu. Tulimpenda ila Mungu kampenda zaidi. Ni taarifa ambayo ukiingia kwenye peji hii ya Dee Kamama imepostiwa muda mfupi tu baada ya kijana huyu kupoteza. Sasa hivi ni masaa karibia 10 na yamepita tangia hii taarifa itolewe, na nimeingia kusoma kwenye comment, kuna watu wengi sana ambao wameonyesha kumfahamu huyu kijana, na ukiangalia tu idadi ya followers unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo inawezekana vitu ambavyo alikuwa vivifanya kwenye mtandao huo vilikuwa vikiwafurahisha watu wengi sana. Na naamini pia kama wewe pia ulikuwa unamfahamu huyu kijana, nadhani sehemu ya comment pia utatuambia alikuwa anafanya mambo gani hasa. Lakini kwa clip ambazo nimeziona mtandaoni, mtu ambaye alikuwa akipost masuala mazima mengi sana ya Mungu, ukimuona alikuwa anajaribu kwenda katika njia hiyo, na ndio maana hata watu wengi naona kabisa wameumizwa. Nimetakuwekea na baadhi ya clip video hapo utaziona kwa namna gani ambavyo alikuwa akifanya. Nimejaribu kusoma kwenye comment hapa nione ni watu gani ambao wametia comment zao hapo. Kwa mfano Nifa huyu ni mfanyabiashara, yeye ameandika nyie nilikuwa nampenda sana jamani, da, afa akaweka emoji fulani za kusikitika. Kim Official ameandika so sad. Lil Sike ameandika rest easy young soul. Kuna mtu mwingine anaitwa Bondi Bin C ameandika watu wenye akili zao wengi huwa wanajizuia sana kuposti watoto wao kutokana na husda za vijicho. Mwingine ameandika Chugagela ameandika tuwatoe watoto kwenye chocho media. Huyu nahisi alikuwa anataka kumaanisha social media jamani, msemo wa mili. Mwingine ameandika jamani nimeumia sana, yani bado mdogo sana. Mwingine ameandika hii TikTok ina nini kwani mbona kila mara hivyo. Comment ni nyingi sana kwenye hii post. Ukienda utakutana na watu wengi sana ambao wametoa maoni yao. Mwingine ameandika ina lillahi di wangu nilikuwa namuita sheikh wangu nyie di jamani jamani maskini di huyu mtoto kaniuma sana, namfikiria yule mdogo wake. Mwingine ameandika da ina lillahi wa inna ilaihi rajiun wa jina. Hivyo watu wameendelea kusikitika hapa. Comment zingine kwa mfano anaitwa Rahman Layan ameandika da nilikuwa nakapenda haka katoto haswa ile video ya kushangaa bei ya vyakula. Kuna mwingine ameandika ni yule ulikuwa unanionyesha clip zake TikTok au nimemfananisha. Mwingine ameandika so painful. Mwingine ameandika mitandao kuna husda jamani, why huyu mtoto why? Ameandika hivyo. I say inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwingine ameandika mi imeniuma huyu mtoto. Mwingine ameandika pole sana but msipende kuposti watoto jamani, ibilisi ana zoom ndoto kama hizi. Ukiangalia hapa watu wengi wamejaribu kuhusu kuandika kuhusiana na huyu mtoto, watu wasijaribu kuwaposti watoto kwenye social network ama kwenye mitandao ya kijamii. Nahisi kuna ujumbe fulani watu wanajaribu kuwasilisha. Inawezekana kweli kuna hizi mambo za vijicho na vingine kama hivyo. Hebu niambie pia kwenye sehemu ya comment pia unamfahamu vipi huyu kijana na huyu D, ama ulikuwa unamtambua vipi hasa, na kuhusiana na swala la kuposti watoto pia hebu niambie pia una maoni gani kwenye hili hapa. Jina langu Mtakatifu Galaxy 96 Victor Madaha. Hii ni Bongo Plus TV. I'm out.